Ukiachana na yote ambayo Mange Kimambi amekuwa akiyazungumzia, hatimaye amekuja kutukumbusha pia na kutuweka wazi juu ya siri ambayo Gen Z wengi walikuwa wanaona kama vile wanasalitiana wao wenyewe kwa wenyewe kwa kufanya yale mambo ambayo walikuwa wamekubaliana kwamba bwana ni marufuku kufanya katika kipindi hiki hapa hivi, ikiwemo kuwapa support wale watu wote ambao hawakuwa nao katika kipindi ambacho walikuwa wanapitia hard life na vitu kama hivyo hapo hivi. So Mange amekuja kuweka siri zote wazi, alafu pia amekuja kututobolea kitu cha ziada kuhusiana na hawa wasanii ambao wengi tulikuwa tunashangaa kwamba hey, inakuwaje mambo yanakuwa yanaenda na vitu kama hivyo, kwamba Gen Z wameanza kusalitiana wao wenyewe kwa wenyewe au inakuwaje? Yote kwa yote kaja kuweka wazi na mwisho wa siku kila kitu kaja kutoboa hii siri. Nadhani watu wengi walikuwa hawaijui na pengine wengi walikuwa wanatumia mwanya huu hapo hivyo wa kuona kile ambacho kinaendelea na kuwakashifu Gen Z na kusema kwamba hawana ushirikiano, lakini pia ni watu fulani hivi ambao ni short tempered, lakini pia hiyo temper yao huwa inadumu kwa muda mfupi, ama hasira yao huwa inadumu kwa muda mfupi sana, alafu baada ya hapo wanasahau kila kitu, wanasahau machungu yote, alafu wanarudi kushikana mkono na wale wote ambao hawakuwa nao katika kipindi ambacho walikuwa wanapitia shida. Sasa Mange kasema nini? Nitakusanua hapa yote, lakini kabla sijaweza kuanza kukupa kile ambacho Mange ameweza kukiandika kuhusiana na ukweli mchungu wa kile ambacho watu wengi walikuwa wanashangaa, and of course Gen Z pia wengi walikuwa wanashangaa. Naomba nikwambie tu kwamba kama ulikuwa bado haujasubscribe, basi ni wakati wako sasa hivi kutumia sekunde moja tu kiungwana zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukicheki chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanya tu kulibonyeza. Baada hapo kitatokea kialama cha kengele kama hivyo, utakibonyeza kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa hapo, utakumetisha sana na utakuwa umeonyesha love ya kutosha sana. Mimi ni Gabi Official kama kawaida, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taarifa zote ambazo ni exclusive, basi mimi nakuwa wa kwanza kabisa kukuletea hapa. Kwa hiyo ukiwa umesubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba kila update yote mpya kuhusiana na macelebrity, kuhusiana na story ambayo wewe una deserve kuipata, basi mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa on time kabla hujaweza kuipata kupitia vyanzo vingine ambavyo wewe umekuwa ukipitia. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namaliza yote nakupa wote ukweli ambao pengine ulikuwa hujui na unastahili kuupata. Sasa kama kawaida, moja ya kitu kikubwa ambacho watu wengi tulikuwa tunashangaa ni kuona kwamba Gen Z tunafahamu walikubaliana wenyewe kwamba hakuna kusupport wasanii kwa sababu wasanii ni moja watu ambao hawakusimama nao kipindi ambacho walikuwa wanapitia changamoto. And of course linaweza likawa ni fact kwa mujibu wa amini, kwa mtazamo chanya na kwa mtazamo wa kile ambacho kilikuwa kinaonekana, lakini ukiangalia recently wasanii wametoa ngoma na zimeenda viral. Moja ya wasanii ambao wameweza kutoa ngoma tunafahamu, sitaki kuwataja kwa sababu itaonekana kama vile nawapa promo na vitu kama hivyo, watu waweze kwenda kutazama kwa wale ambao walikuwa pengine hawajatazama, lakini tumeona wasanii wengi sana wametoa hit ngoma muda si mrefu na ngoma zikaonekana zimebro like wow, Gen Z wakaonekana kama vile hawajafanya kitu chochote, ama ile kampeni yao kutokusupport kama haijafanya kazi, kwa sababu watu views zimeenda kwa kasi. Tumeona mpaka mambo yakawa mengi sana mtandaoni, wengine wakawa wanasema kwamba Gen Z sio watu wa kuwaamini kwa sababu wamesalitiana wenyewe na vitu kama hivyo. Kumbe sasa kilichofanyika, Mange Kimambi anakuja kutupa story ya kwamba wasanii wengi ambao wametoa ngoma recently, hususan wasanii wakubwa ambao wao walikuwa washazoea kwamba muda mchache huwa wanapata views nyingi, wengi wametumia robots. Inasemekana hivyo, na kuna siri moja ya ziada, ila hili ni la kwanza ambalo nakwambia kwamba inasemekana robots zimetumika. Na moja ya uthibitisho mzuri ambao mimi nimekuja kukubaliana nao kwenye hii mada ni kwenye ngoma ya msanii wa Chief Godlove, kwa maana ya Pipi Jojo, ambaye Chief bwana alikuwa anajigamba sana kwamba Gen Z wameenda kutazama ngoma yake, licha ya kwamba yeye alisema kwamba utake usitake utaenda YouTube kwenda ku stream hiyo ngoma. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba pitia sehemu ya comment section pale, kwanza kaangalie likes pamoja na views zilivyo tofauti kabisa, alafu baada ya hapo nenda sehemu ya comments, unakuta comment fulani imejicomment and then jina fulani limecomment, alafu lenyewe ndio limejireply, na hiyo comment utakuta ina replies zaidi ya 50, alafu replies zote zimekuwa replied na hiyo hiyo jina ambalo limeweza kucomment hiyo comment. Nyingi sana ziko hivyo, lakini pia ukienda kwa nyimbo za wasanii wengine iko hivyo. Sasa kubwa kuliko zaidi ni kwamba Mange Kimambi bwana, licha ya kuzungumzia wasanii wengi ambao wameweza kutoa ngoma alafu wakanunua views na vitu kama hivyo, amekuja kutusanua kuhusiana na swala la sherehe nzima ya Jux kule Nigeria, ambapo inasemekana kwamba kumbe ile sherehe bwana, maandalizi makubwa sana yamefanyika na upande wa kina Prisi, yani familia ya kina Priscilla ndio ambayo imefanya maandalizi makubwa sana, ambapo inasemekana hata ile private jet ambayo ilienda Diamond Platnumz kule Nigeria, inasemekana 70% kuna mchango ambao umetoka kwa familia ya upande wa kike kwa kina Jux, yani kwa maana kwa kina Priscilla. Sasa sina uhakika sana kuhusiana na hiki, lakini amesanua hivyo, lakini amesema kwamba yote anayofanya ni kuwadhihirishia kwamba kwa hiyo kama ulikuwa na mpango wa kutokusapoti wasanii basi wasapoti, kwa sababu hata usipowasapoti wanafanya vizuri zaidi, lakini kumbe walikuwa wanatumia artificial ways kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yao yanafanikiwa zaidi. Sasa hiyo ni siri ambayo ameamua kutusanua kwamba kumbe sio kana kwamba Gen Z wamesalitiana, lakini wao wasanii wanatumia njia mbadala kuhakikisha kwamba wanawadhihirishia Gen Z kwamba wao hata kama wakifanya nini, lakini hawana ubavu wa kuweza kuwazuia kutazama ngoma zao, na ndio maana hata msanii mwingine pia alikuja akasema hivyo. Sasa comment yako lipi kuhusiana na hiki hapa ambacho Mange Kimambi ameweza kufunguka? Tuambie hapo chini ya hii video hapo, unadhani kwamba ni kweli Mange kaongea fact kuhusiana na wasanii kununua views au nini? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.